Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Kuna kitu nataka niongelelee na Wakenya wanipate mzuri na Wakenya wanisikize, kwa sababu hii Kenya ni yetu na sisi ndio tunaweza jenga Kenya ama tubomoe Kenya. Jana nilisikia taarifa kutoka Citizen, wanasema ya kwamba CCTV mahali Ong'ondo Were alikuwa hazifanyi kazi. Mniambie, mkitaka kujua serikali inatu blackmail sisi, serikali mzima, mbunge ameuliwa, mbunge huyu sio mzee wa kijiji na huyu sio riguru, huyu ni mbunge ambaye amechaguliwa constituency mzima na kura zaidi ya 50,000. Amepigwa marisasi. Wanasema ya kwamba jana ma DCI, wapelelezi wa ma DCI wanasema footage za kamera hazifanyi kazi, imebidi waende step by step ati mahali wale watu walikula lunch, walikula kwa ndani ya Nairobi, ati waliambatana na Ong'ondo Were kutoka jiji ya Nairobi. Hiyo time yote mahali walikuwa wamekula lunch, wametoka huko wamefuata Ong'ondo Were, kumaanisha hii kitu ilikuwa set up kuanzia saa 3. Walikuwa wanachunguza Ong'ondo Were anatembea namna gani, movement zake, movement zake, movement zake, movement zake, kutoka saa 3 mpaka saa 1:30 mbunge anauliwa. Mnataka kuniambia hizo movement zote kutoka mahali Ong'ondo alianzia mpaka akaingia kwa bunge, akamaliza bunge, akatoka, akaingia gari ingine, akabadilisha gari, akaingia ingine, hawa watu bado wanamfuata tu. Serikali mnataka kusema IG, wewe ambaye ni mkubwa wa polisi, unataka kusema hata kando na hiyo Ong'ondo Were alikuja akasema maisha yake iko hatarini, mlifanya nini nyinyi kama government? Tunataka tuelezewe. Mimi nimeona watu social media, watu vijana wanajitokeza wanasema Ong'ondo Were sijui amefanya wengine hawana masikio, sijui amefanya wengine hawana mikono, sijui wengine ameua, sijui. Wakati Ong'ondo Were alikuwa mzima, mbona nyinyi hamkuenda kuripoti kwa government ya kwamba sisi msichana wetu amepotea? Tuache kupimwa wazimu bwana. Hii ni ujinga ambao watu wengine wanalipa pesa ili evidence ifichwe. Tunajua hii PR mnapiga kwa social media ya Ong'ondo Were, tunajua kuna pesa inatembea ili footage, ushahidi ikosekane, isemekane ya kwamba Ong'ondo Were amekuwa kila hata yeye ameuliwa. Tunataka serikali ichunguze hii kitu, kwa sababu jana niliona Gladys Wanga akiongea, na mimi nataka niunge Gladys Wanga mkono na niunge Junet Mohamed mkono na niunge Edwin Sifuna mkono, kwa sababu ile makubaliano ambayo mliweka na UDA, hakuna mahali mmeweka makubaliano ya mauaji. Na Ong'ondo Were mimi naunga Gladys Wanga mkono kwa sababu Gladys Wanga amesema ile kitu imeua Ong'ondo Were ni siasa. Ong'ondo Were hajakuwa pastor. Leo hii mimi nikikufa, siasa ndio imeniua, kwa sababu pia mimi natishiwa. Every time natishiwa. Wameanza kuniambia ile kitu tu wamefanyia Ong'ondo Were, next ni mimi. No problem. No problem. Na Kenya wamejianika. Kama watu mnaweza, wakubwa wa maaskari mnaweza jitokeza mseme CCTV haifanyi kazi. CCTV ambayo iko kwa parliament. Yaani mimi nakaa chini naanza kucheka, nashindwa hii ni Kenya gani? Hii ni serikali gani ambayo serikali inaweza jitokeza iseme ya kwamba footage ya CCTV haifanyi kazi? Kumaanisha ile ni maridadi imewekwa pale. Hiyo ni kuonyesha kwamba adui akiingia atatupiga na aende. Lazima serikali ikuwe serious na lazima national government na county government wakuwe serious ile kitu wanafanya. Hamwezi kuja kutuambia ati CCTV haifanyi kazi na ni mbunge ameuliwa.
Leo hii mwizi akienda supermarket aibe Blue Band ya 10 bob atashikwa. Mbunge ameuliwa, wanatuambia ya kwamba ati hakuna footage, CCTV haifanyi kazi. There is no way mtakuja kueleza wananchi mbunge wakati ameuliwa, mnaenda kuambia mbele ya umma ma CCTV, serikali mzima, DCI. Mimi Nuru Okanga nikikosa simu inatrakiwa mpaka mahali ninaoga kwa choo, natolewa ndani. Mbunge ameuliwa, wanasema ati ile message ambayo mbunge alitumiwa, yule mtu akasema utaniona, ati hiyo message litasaidia makachero wa DCI kushika wale watu. Hiyo mwache kutupima bangi, mwache kutupima bangi. Tunataka uchunguzi ifanyike, ni nini chanzo cha kifo cha Ong'ondo Were? Hata kama watu wamelipwa kwa mtandao, na mimi nashindwa na hao Wajaluo, mko na akili kiwango gani? Nyinyi ni watu tunaheshimu, mmesoma na mko na madigrii, mnakuja kwa media kusema ati Ong'ondo Were amefanya, mimi sina mkono. Ong'ondo Were, mbona wakati Ong'ondo Were alikuwa hai ungeenda polisi kuripoti? Na mimi nataka hao watu ambao wanapiga porojo kwa social media ati Ong'ondo Were alikuwa goons, shikeni hao watu muwaweke ndani, muwachunguze. Kuna uwezekano pia wamechangia kifo ya Ong'ondo Were. Nataka niambie Gladys Wanga na Junet Mohamed, mumesema hiyo mkataba afadhali ishe kama Ong'ondo Were watu wale wamehusika mimi najua serikali itashika wale watu wrong, na wajua wakati watu waliuliwa hapa kwa Aremu, mliona wakishika kijana ati ndiye ameua hao watu na wakaachilia huyo kijana, wakasema ati kijana ameepa jela, ameepa ameenda. Mpaka leo hii hatujaiambiwa alienda wapi. Nataka niambie hao viongozi Gladys Wanga, Junet Mohamed, kifo ya Ong'ondo Were hiyo ni twist kwa nyinyi, hiyo ni twist. Hiyo ameweka kijiti kwa maji, ni twist. Chunganeni kifo ya Ong'ondo Were. Mimi narudia kusema kama Mkenya wa chini, inakuwa funzo kwa wabunge, wanawaonyesha njia, wanajaribu kuwapatia warning. Hiyo ni warning, hiyo ni warning. Kifo ya Ong'ondo Were ni warning kwa wabunge wa Azimio na kwa wabunge wa ODM. Hamwezi tuambia mbunge anauliwa, makachero wa DCI anakuja kutuambia kesho yako after 2 days wanatuambia CCTV haifanyi kazi. Aje? CCTV haifanyi kazi aje? Wewe unajua mahali hiyo CCTV iko kunaitwa aje? Mahali pakubwa sana pastahili mchezo. Ati mimi nikiongea mimi ni mwendazimu. Mwendazimu kwa ukweli. Nataka niambie government, county government ya Nairobi na national government ya William Samoei Ruto, utuwashue wale watu original wale walihusika kuua Ong'ondo Were wameshikwa na walimuua kwa nini, na alikuwa na deni yao na alifanya nini? Hii porojo watu wanasema vijana wanajitokeza wamelipwa 10 bob, endeni mseme hivi ndio tufiche evidence, endeni mseme hivi ndio tufiche evidence. Gladys Wanga alisema jana na nukuu, mkiona simba imenyeshewa msifikirie ni paka. Kwa ODM hakuna paka, kwa ODM hakuna paka. Amjui watu wa ODM saa hii Baba Raila Odinga anafikiria nini? Ruto na timu yako, hakikisha wale wauaji wameshikwa, make sure wamewekwa ndani, wafunguliwe mashtaka. Wacha tu kusema venye ulisema kwa siku ya wafanyakazi ati unatuma condolences kwa familia Ong'ondo Were, ati lazima hao watu washikwe wawekwe ndani, na imenyamaza hivyo. Kesho yake wanakuja kutuambia CCTV haifanyi kazi. Mwache kutupima nyinyi makachero wa DCI, mwache kutupima makachero wa DCI. Mimi najua mko kwa power, but hamwezi kuwa kwa power kuliko wananchi. Sisi ndio wananchi, lazima Ong'ondo Were tuambiwe amefanya nini ndiye akapigwa marisasi.
Ni mang'iyo nyaka takataka. Donge donge ayudi.
Mtuambie Ong'ondo Were hajakula kitu ya mtu.
Ong'ondo Were is MP. The government inafaa itoke nje tuambie Ong'ondo Were amekosa nini ndiye ameuliwa hivyo kama kuku. Mbunge mzima, na hao mabodyguard wasitolewe ndani, wakuwe huko ndani. Huwezi niambia ati mimi bodyguard nimelinda mheshimiwa, mtu ametoka huko amepasua kioo, amepiga kioo na nguvu, amepiga mheshimiwa marisasi tatu, ati sishtuki, hata sirushi, hata kama bunduki ni silence. Hao mabodyguard pia walikuwa kwa hiyo timu, wawekwe ndani, wawekwe ndani, msiwabembeleze. Hata ile mpesa mahali bodyguard wa mheshimiwa alienda kuweka pesa, hiyo ndio njia ya kusema ni ukiniona nimetoka naenda kwa mpesa, ujue ni hiyo gari. Hao watu walijua aje Ong'ondo Were amebadilisha gari kama sio setup? Leo mnakuja kutuambia CCTV haifanyi kazi, kwani sisi ni walevi? Na mnajiandika live. Hii adui anaweza ingia na apige hiyo Parliament Road. Mnajiandika live CCTV haifanyi kazi. Hii ni serikali gani? Tuko na serikali gani? Baba Raila Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, the mentor, mwalimu wa siasa, headmaster wa siasa, principal wa siasa, teacher wa siasa, everything wa siasa, Raila Amolo Odinga. Kenya ni mbaya, watu wanauliwa, kusema ukweli. Ndio mimi nilikataa kusupport hii government, na mimi siwezi hii government hii, watu wanapigwa marisasi ovyo ovyo, watu wanapotea. Mimi Nuru Okanga nisimame kwa media niseme Ruto 10 bila break, lazima nitakuwa nimetungwa shindano ya uendazimu ndio nisupport Ruto. Bure siwezi. Mimi ni mwanaume na mwanaume anakufia nje. Mimi niko na watoto wawili, nikikufa watoto wataniita. Sina kitu yoyote kwa hii government, labda ile government inakuja, hiyo ndio naweza support, lakini hii ya mauaji hii, mpaka wanafika kwa wabunge, ma MCA wamekufa wangapi? Ma MCA wamekufa wangapi? Ma MCA wamedungwa mpaka visu, wanasema wanachunguza. Wengine wamepewa sumu, wanachunguza. I rest my case. Tukutane next video.